Suzi, naomba kuelewa kitu kimoja.
Eh.
Uliwasiliana na Johnson akakwambia uende Mwashuma, ukajitolea na fea yako, nauli yako,
Na nauli yangu.
Ukaenda mpaka Mwashuma.
Nikaja mpaka Mwashuma.
Alafu ulivyofika Mwashuma, ulivyompigia simu kwamba umefika,
Nikafika.
Ehe.
Hakuja hata kunipokea. Nikakaa hapo.
Ehe, akuja hata stage pale kukupokea?
Hakukuja.
Ehe.
Akaenda mara ameenda Dodoma.
Na alikuwa anajua kabisa unakuja.
Nikakaa hapo mpaka inaelekea saa 10, saa 10, saa 10.
Jioni hiyo.
Eh,
Na ulifika saa ngapi Mwashuma?
Mwashuma kutoka Taveta ni kutoka Taveta mpaka Mwashuma ni saa 2 za asubuhi.
Okay, saa 2 asubuhi pale.
Asubuhi kutoka Taveta kuja huko.
Okay. Kwa hivyo ukamgoja.
Sikumuona. The end last time akanipigia simu akaniambia siko hapo, nimeenda Voi.
Yaani alikwambia mara ameenda Dodoma, mara ameenda wapi, tena hayuko hapo, ameenda Voi.
Eh, akakuwa anachanganya changanya changanya changanya, ikabidi sasa nikapata place nikalala. Nikalala bei nyingine
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Aisha. Unasema baada pameingia giza ilibidi umetafuta guest ukalala. Ama okay, hiyo sababu palikuwa pameshaingia usiku. Ehe, alafu asubuhi?
Akaanza kunipigia simu.
Ehe.
Nikamwambia sijaribu kunipigia simu yake tena.
Aha, kwa hivyo hakutaka kujua umelala wapi, umekula nini.
Eh, hakuniuliza nimelala wapi, nimekula nini, hajui.
Kwa hivyo Johnson alifanya makosa makubwa sana.
Tena sana, alimkosea tena sana.
Pole sana Aisha. Mimi huwa labda sometimes naonaga ni kulaumu wewe, kumbe ni vile hii story nilikuwa sina. Sasa hapo nimekuelewa. Sasa wewe tegea tu hapo, tegea tu hapo, alafu nitakuwa nakutafutia mtu ambaye yuko serious, mtu ambaye atajali hisia zako, mtu ambaye atakuwa mwaminifu wako Aisha. Sawa sawa?
Ah, sawa.
Haya, shikilia hapo eh.
Sawa.
Haya, tuko pamoja. Pole sana Aisha. Ah! Mambo gani haya? Mambo gani haya? Yaani wewe ni mtoto wa kiume. Ah, pana. Hakuendagi hivyo kabisa. Huyu jamaa anaangusha mbogi kabisa. Eh? Haiwezekani. Hello.
Hello.
Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Poa, sauti nani?
Ali.
Ali, karibu sana.
Asante.
Ehe, unasemaje Ali? Jamaa mpiga simu hajapanga mada ama yuko live. Jamani. Mdada wa wenyewe. By the way, hiyo tunaingiza pale ndani ya katika ulimwengu wa mapenzi na mahusiano pale. Tutakuwa tunaipiga pale. Eh? Tutakuwa tunaipiga pale katika ulimwengu wa mapenzi na mahusiano. Mbona unafanyia mdada wenyewe mambo kama hayo? Atoke na nauli yake. Akuje akusubirie. Atafute guest. Alafu usijue amelala wapi, amekula nini. Wewe utakula viboko.